Naam, mechi ya Manchester City dhidi ya Arsenal ilitarajiwa kuamua kwamba nani atakuwa bingwa wa Premier League kwa msimu huu. Ilikuwa hivyo huku wengi wakilebo kama fainali ya msimu huu. Tumeona tulichokiona, na mimi kazi yangu ni kujaribu kuangalia ni wapi ambapo Pep Guardiola alimzidi aliyewahi kuwa mwanafunzi wake, nikimzungumzia Mikel Arteta. Sasa wengi tulitarajia kwamba Pep atarudi na ile back three yake ya Ruben Dias, Manuel Akanji pamoja na Nathan Ake, huku John Stones akiwa kwenye kiungo. Lakini nilipomuona Kyle Walker kikosini nikasema ngoja nione Guardiola anataka asemaje. Baada ya kuanzisha mashambulizi na watu watatu, Guardiola kwenye mchezo wa jana alianzisha na watu wawili, yani John Stones pamoja na Ruben Dias. Kwa nini Guardiola alianza na watu wawili kwenye 4-2-3-1 au unaweza ukasema 4-4-2? Hivi karibuni Guardiola amekuwa akisifia sana build up ya Brighton ya Roberto De Zerbi, na jarida la The Athletic ilichambua na wakaona kwamba kuna baadhi ya patterns kutoka kwenye build up ya Brighton zimekuwa zikionekana kwenye kikosi cha City. Sisemi kuwa Guardiola anamkopi, lakini nasema kuwa inaonekana kwamba Guardiola amekuwa inspired na Roberto De Zerbi. Sasa kama ulikuwa makini, uliona jinsi ambavyo mabeki wa City wakianzisha mpira ni kama walikuwa hawana haraka hivi, walikaa tu na mpira. Lengo kuu la kufanya hivi ni kujaribu kulazimisha Arsenal wa press. Kwa hivyo kuliko kumwacha Gabriel Jesus press mwenyewe, ilibidi Martin Odegaard pia aende kupress kwa juu. Na hapo sasa ndio wanakuwa wameingia kwenye mtego, maana viungo wa Manchester City wanakuwa na nafasi ya kupokea mipira bila pressure yoyote ile. Ilikuwa hivyo kwa maana anayebakia kati kwa Arsenal anakuwa ni Granit Xhaka, huku Thomas Partey akijaribu kuweka macho kwa both Kevin De Bruyne pamoja na Haaland wasilete madhara. Kazi kubwa sana inakuwa kwa mtu mmoja. John Stones anamtafuta Haaland, Haaland anamtafuta Kevin De Bruyne. Goli la kwanza hilo. Arsenal wakaendelea kuanguka kwenye mtego ule ule tena na tena na tena. Sijui ni kwa nini, lakini inaonekana kwamba Mikel Arteta alijaribu kustick kwenye plani yake. Mara nyingi tumezoea kumuona Kevin De Bruyne akimtengenezea Haaland, lakini jana ilikuwa vice versa. Lakini pia sidhani kama jana Haaland hakuwa na bahati ama ni ubora tu wa Ramsdale, lakini otherwise kungekuwa na mabao zaidi ya 4. Yani Arsenal walikuwa open sana, kulikuwa na mabao mengi sana yangetokea. Arsenal pia walijaribu kuja na plani yao, lakini ni kama ilikuwa inatabirika kirahisi sana. Manuel Akanji alikuwa mzuri sana kuzuia Saka asiwe na madhara. Tumeona tulichokiona. Kama kuna nilichosahau inabidi tukumbushane. Haya sasa, Arsenal nafasi ni ya kwenu kujitetea. Je, ubingwa bado upo au tufanye mambo mengine? Wale wa nilikwambia mimi Arsenal hachukui ubingwa, aya, uwanja ni wenu. Mwagika uwezavyo kwenye comment section. Ebana, naitwa Kubebeka Bernard. Nikuombe tu usalie hapa hapa SnS.